It's about time now, mwanangu kubwa kuliko kutoka E News EastAfricaTV. Right, I'm King Smash right here. Niko tayari kwa ajili ya kukusogezea Dane. Bana Man Fongo mpiga story na E News EastAfricaTV anasema kwamba tatizo kubwa sana kwake anayoliona sasa hivi ni lugha ya Kiingereza, kwa sababu inabidi ajifunze bana, kuna zile kolabo za kimataifa na nini, lakini kubwa ni changamoto ambayo ilitokea kwa jamaa anaitwa Kibwana, ni Mtanzania ambaye anaishi Marekani kwa muda mrefu kinoma. Aliporudi Tanzania alimuomba Man Fongo bwana afanye kolabo, lakini sasa kwenye kuwasiliana ilibidi Fongo Master atumie dictionary sawa, ili kuweza kung'amua baadhi ya maneno na kuzungumza naye, but ameaccept kwamba hiyo ni challenge kubwa kwake na ataanza kujifunza soon. Kwa hiyo tutegemee bwana kuona singeli fulani vile Kiingereza kutoka Man Fongo. Yeah, amepiga story na E News.
Man Fongo anafanya kolabo na Muingereza Kibwana. Mi I just want kujua kwamba ilikuwaje ukakutana naye and ukafanya naye kolabo na ilikuwaje akamchagua Man Fongo?
Ya kuna uongozi wake ambapo ni meneja miakili mingi. Nilikutana naye tangia anaishi Kunduchi kule. Alikuja aliniahidi Man Fongo na ndugu yangu anaitwa Kibwana, ni mtoto wa baba mdogo. Kwa hiyo nitakuja naye, utafanya naye collab, lakini sio mtu hapa, anakaa Marekani. Kwa mimi nilichukulia kama story tu za kawaida, kwa sababu tulikuwa tumekaa tu pale studio. Nilikuwa nimedharau. Lakini kwa juzi hapo nipigia simu akaniambia unanikumbuka mimi? Mimi naitwa meneja akili nyingi, tulikaa kwa Medic pale. Nilikuahidi kwamba utafanya collab na mdogo wangu. Nikamwambia ndio nakumbuka. Akaniambia sasa mdogo wangu kashakuja Tanzania, tunaomba tutajie bajeti yako kuweza kufanya naye kazi.
Nani katunga ngoma, kaiandika, kafanyaje, ni nani?
Ya ameandika nani meneja miakili mingi, na mimi kidogo nimejazia katika verse nilizoimba.
Exactly. Mwenzetu lugha ya Kiswahili kidogo ni tatizo. Kwa upande wako ilikuwaje mkafanya hiyo kolabo?
Ya nilipofika studio nikakuta kwanza walivyochukua wamekiandaa, kwa sababu ilikuwa tayari washapita chorus ya kwanza na verse ambayo ilikuwa anaipita. Kwa mimi nilivyokuja nikakikuta kabisa kitu tayari kimeandaliwa na kina point gani. Kwa mimi nikafuata ile topic ya ile pale muziki ambao walikuwa wameandika wao.
Mawasiliano kati yenu inakuwaje?
Mawasiliano kuna ugumu kwa lugha kuna ugumu kwa sababu mimi nishazoea kwetu Tanzania.
Lugha.
So unajua pelete pelete mchele mchele.
Kiingereza hakuna.
Kiingereza hakuna kwa pamoja.
Sasa challenge tunapopata kolabo kama hizi.
Ndo kweli challenge kweli hapo nimeona challenge kubwa. Lakini hivyo hivyo tumejitahidi.
Sababu inabidi utafsiriwe. Ukiongea neno ndo ambiwe.
Mimi mwenyewe si unajua tena mjanja tena mzungu wa sasa hivi kiganja mgononi, nani kila kitu kipo kiganjani tena mkononi. Kwa ma dictionary kama yote. Nikitaka kumuuliza kitu Kibwana naangalia katika dictionary yangu namwambia. Alafu yake nijibu naangalia alichokisema nikiandika kwa dictionary na napata nani. Kwa
Mimi sio kwamba nataka nikuaibishe, ila hebu niambie, hebu muulize kwamba ni experience gani ameipata kufanya kazi na wewe.
siwezi kumuuliza kwa hapa kwa sababu tangia studio tushauliza.
Hauna dictionary.
Dictionary sina hapa, labda nitoe mfukoni nianze kunani afu nimuulize. Ila sasa wewe unaweza ukanisaidia kwa sababu wewe presenter na nishamleta kwako. Na yeye mwenyewe ni yake kuchukua mziki kupeleka international.
Okay.
Kwa hiyo ni vitu vikubwa cha kujivunia mimi, wewe na Watanzania wote kwa.
Exactly. Lakini kwa upande wako, kabla sijarudi kwake, ni kitu gani ambacho wewe umekiona kwamba ni muhimu sana especially kwa wasanii wa Tanzania kujifunza kwa upande wa lugha ili tunapopata collab kama hizi iwe rahisi?
He's teaching me Swahili and I'm teaching him English. So,
Ananifundisha Kiswahili na mimi namfundisha Kiingereza.
we working together, and I'll be back very soon.
Tunafanya kazi pamoja. Wakati nimekuja sikuwa najua Singeli, lakini nikaambiwa Man
But for now,
Have an experience.
Fongo ndiye mfalme wa Singeli hapa Bongo.
yeah, I have an experience. I have these two music videos.
Nikajifunza Singeli na sasa hivi tupo kwenye hatua za kupushi ngoma.
Now it's just about pushing the music videos, getting them out to the people.
Lakini pia nina plani ya kuwa na kolabo nyingi hapa Tanzania.
So when I come back, and I'll still collaborate with Tanzanian artists while I'm in the States.
Okay, thank you. Sasa Man Fongo baba, kuna ulichoelewa hapo?
Mama, nimeelewa hapo. Unajua mimi niko naangalia huku wewe. Niambie.
Ulikuwa unasoma kwenye dictionary.
Acha niko nasoma kwa dictionary unacheza wewe. Nipe miziki.
Anasema wewe ni king of Singeli.
Ya, kwani hujui hilo tena? Wewe hujui kama nimechukua tuzo East Africa hapo. Sasa kuna jambo gani ambalo ulijui? Tunapenda wanetu wa East Africa, tunapenda wa Tanzania, supportini mziki wa Singeli.
Dula anaoa.
Of course, vitu vizuri, atakupo kidogo anapunguza punguza ujana kwa sababu kama akioa atakuwa anatengeneza kitu kizuri, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinamfanya atoke usiku akatembee katika mastare tofauti tofauti. Umeona bwana, endapo atapokuwa na mkewe, atakuwa vitu hivyo anavipunguza kidogo, jambo zuri.
Mimi nimewaona mko pamoja pale. Kumbe zile tofauti zishaishaje?
Sinaga tofauti na mtu mimi mdogo wangu, waga tunatanianaga tu. Kwani ukimwambia Dula chao wewe unajuaga chao kweli? Chao anakaa kichwani.
Sio. Kwa hiyo sio kwa kiki.
Kiki wanatoa watu wengine, si hatunaga kiki. Mimi kawaida, yani mimi mwanangu akifanya kitu kizuri namsupport.
Sasa
Kama hivyo ndugu yetu anaenda kuoa tunamsupport. Si waga tunaga maneno.
ila hamjawahi kuwa na beef.
Sinaga bifu na mtu. Mimi nina bifu na mziki kwa sababu naodai hela nyingi sana tangia nilivyotoka hadi sasa hivi, yani naufukuzia kile nikitaka kupata hela nyingi wanakuja wanazipunguza zinakuwa kidogo.
Lugha baba.
Tajitengeneza.